La mtu anashika mpira anakimbia nao nini, anapasia kambani mchuma, watu wanarukiana hivi, yani hizo zipo sana Simba na Yanga.
Wakati wao umeshuhudia matukio mengi kwenye game za Simba na Yanga, mimi naendelea kushuhudia matukio mengi kwenye muziki wa hip hop. Si umekuja mzee wa chimbo? Mimi mambo ya hip hop nakulalamikiaga wewe.
Wamekufanya nini tena wanangu?
Kwa nini Black Ninja aseme hip hop haitakiwi kupambaniwa na kuna watu wanaipambania hip hop kama akina Aznas Link na link zake? Yeye kasema hip hop haitakiwi kupambaniwa kwa sababu hip hop sio dhaifu, hip hop ni utamaduni uliojengwa juu ya ukweli, ubunifu wa maisha na maisha halisi ya watu. Kitu cha kweli hakiishi kwa sababu ya kinapambaniwa.
Nadhani huyo ni Black Ninja huyo.
Niko na Mauki, mtu wa maana kabisa. Black Ninja ni aje?
Bwana, kama kawa, namna gani?
Kama kawa ise, nilikuwa nasoma tamko lako natuma malalamiko yangu kwa JR, kumbe Mauki kaniambia sikiliza. Black Ninja tunaye tunampata sasa hivi. Kwa nini umesema hip hop haitakiwi kupambaniwa?
Ni kwa sababu hip hop haikuzaliwa ili ipambaniwe. Hip hop iko ndani yetu sisi. Yaani ni sawa sana kusema kwamba tunatakiwa tuanze na sasa hivi tuandamane kuwatetea askari au polisi. Yaani inakuwa ni udhaifu. Yaani kwamba askari ipo kwa ajili ya jamii na kuangalia usalama wa jamii, ila sisi hatupo kwa ajili ya askari, ila askari yeye ndio kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo utamaduni wa hip hop sio hivyo kama wanavyosema watu. Hip hop sio inatakiwa isaidiwe, hip hop sio inatakiwa ifanyiwe kitu gani na gani. Hayo mambo yao ni kwamba hatupo nayo kabisa. Hip hop haipo kwa ajili ya hivyo. Hip hop ipo kwa ajili ya jamii. Mwana hip hop jukumu lake ni moja mbili tatu, ni kwa ajili ya kuitazamia jamii. Ni sawa na kwamba huyu ni askari ameingia vitani, jukumu lake ni kurudisha ushindi. Kwa hiyo hip hop haipo kwa ajili ya masuala hayo ya kusaidiwa, kuonewa huruma, sijui kuokolewa, yani hamna.
Sasa Black Ninja, mimi nafikiri hapo kutoka kuna misunderstanding. Hip hop kama hip hop, wataalamu wa mambo mnaita utamaduni. Alafu hiki ambacho nahisi wanasema kipambaniwe ni muziki ambao uko ndani ya utamaduni wa hip hop. Muziki hautaki kupambaniwa kweli utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mkubwa Black Ninja.
Black Ninja, namna gani vipi pale? Anakusikia?
Yuko Dubai.
Eh?
Black Ninja.
Yes. Hello?
Umenisikia tajiri au nirudie tena swali langu?
Naomba urudie tena kidogo sana.
Nilikuwa nasemaje? Mimi nahisi hapa kuna misunderstanding fulani inatokea. Umesema kwamba utamaduni wa hip hop haitakiwi kupambaniwa, au vibana eh? Kwenye utamaduni wa hip hop kuna muziki wa hip hop ambao pia unapambaniwa ufike mbali zaidi. Mimi nafikiri ambacho tunashindwa kuelewana ni kinachotakiwa kupambaniwa ni muziki wa hip hop ama utamaduni.
Sasa bana, na pia katika muziki huo unaotaja wa hip hop, yani kwamba ndo huu ambao mimi nakwambia pia uhitajike, tunaupambania ili iweje? Yani mfano tunaupambania ili upate pesa, ili na wenyewe uonekane upo sehemu fulani, si ndio hicho kitu? Sasa hicho sio kusudio la utamaduni wa hip hop na muziki wake. Yani kwamba hayo tunaitaga mengineyo. Mengineyo ni kwamba bwana, jukumu lako wewe ni moja mbili tatu. Ndio kama vile ambavyo tunasema kwamba mtu anakuagiza sehemu, lakini anakuambia najua utapita sehemu moja mbili tatu. Hayo ni yako, lakini jukumu lako wewe ni kuhakikisha kwamba kama MC uiokoe jamii yako, uisemee, uisimamie jamii yako, ufanye moja mbili tatu nne tano. Lakini mengineyo utapata mademu, au sio? Utauza sura na vitu kama vile. Kwa hiyo hayo ni mengineyo, ila jukumu la hip hop na vitu vyake vyote vilivyo ndani sio kupambaniwa, ni kupambania jamii. Hip hop ni mimi mwenyewe, au sio?
Sasa Black Ninja, mimi kuna kitu hapa kinanichanganya kwa sababu nikiangalia namna ambavyo watu ambao tumeuchukua utamaduni kutoka kwao wanavyofanya hiyo hip hop yenyewe, kwa maana ya Marekani wakina Jay-Z, budget ambazo wanazozitumia kupush rap, kupush wasanii wao, kupush hiyo culture na vitu vingine kama hivyo, wanaanzisha mavitu kama maversus, wanainvest sana. Alafu na wewe ukija ukiniambia kwamba ni kitu ambacho inabidi kiende tu bila ya kupambaniwa, yani ni kama kuna hip hop mbili, kuna hip hop ya Marekani na hip hop so mbili. Hii yako ni kitu kipya mimi nasikia sasa hivi.
Hapo JR kwenye swala la kuinvest, yaani unajua kuna kitu nahisi kuna kitu kidogo tu kinaleta utata. Kupambaniwa na kupambaniwa na, au kupambaniwa ni kuongeza vitu ambavyo kile kitu kinakuwa kina udhaifu, kwamba tunaamini huyu mtoto tukimpambania atatembea, sasa hivi si anatambaa au anajisogeza, kwamba huyu bado, lakini hiyo tunaita kupambaniwa. Lakini kufanya uwekezaji na kufanya vitu vingine, Sio kwamba unaipambania hip hop. Yani hiyo ni anayepata pale si ni yule aliyewekeza, kwamba ni jamii nzima ya wana hip hop wote.
Lakini
Kwa mfano labda mtu anawekeza kwenye Tukusa, kwamba watu wote ma MC wote walio Tanzania wananufaika na Tukusa au wanafanya vile?
Unajua, ngoja ngoja, wananufaika.
Hapana.
Unajua wananufaika vipi, Black Ninja? Ile moment ambayo wewe unatengeneza trust kwa watu kwamba watu wa hip hop wanaweza wakafanya kitu hiki, wakafanya tour zao, tayari automatically unafungua milango ya watu wengine ambao hawapo kwenye Tukusa, ambao wana malengo kama yako, ambao na wao wanaweza wakafanya. Yani unatengeneza trust hata kwa makampuni na wadau, na ndio hivyo hivyo ambavyo unavyoona duniani wanapo invest tayari wanawatengenezea mianya watu wengine nao pia kuaminiwa. Yani kama sio zile movement za watu wa NWA pale, kina Public Enemy, kina Rakim, kutengeneza kuuza zile gold na vitu, ile golden era ya hip hop. Maana yake ni kwamba hata wawekezaji wakubwa wasingewaona rappers kama ni watu ambao wanaweza wakaparticipate kwenye pop culture. Sasa unanistajabisha ndugu yangu, umesahau vitu vingi kaka. Kauli yako inakinzana na hata na utamaduni wenyewe sasa.
Sasa JR, nataka nikwambie, umezungumzia kuhusu uwekezaji ndani ya NWA na vitu kama vile, si ndio? Kuna kitu hapo nataka niweke sawa kwamba hip hop haiwezi kuwa biashara, ila biashara inaweza ikawa hip hop. Kitendo cha sisi kuitafuta biashara ni nje ya utamaduni wa hip hop, lakini kitendo cha biashara kututafuta sisi, hiyo ndo tunasema sisi tunaweza tukajijumbulisha, ni kwamba hatutowekewa principles. Yani kuna kitu tunaita utapewa utaratibu nje ya vitu ambavyo wewe uko navyo, ila mtu atafuata utaratibu wako na kucheza kwenye kitu unachokiamini. Kwa hiyo unapozungumzia biashara, mpaka sasa hivi hakuna mwekezaji aliyefuata principles za hip hop, ila wawekezaji wanataka hip hop ifuate principles zao. Ndio kinachotokea kwamba hip hop tunapelekwa sehemu ambako sio kwetu, kwamba unatakiwa ufanye hivi kwa ajili ya wawekezaji. Ndio watu wengine wamekataa kusimama huko. Kwa hiyo unachoniambia sasa hivi kwamba kuna mwekezaji, hakuna mwekezaji yoyote toka hip hop imeshai kuanza ambayo unasema wewe kwetu sisi hapa Tanzania, labda kwa wenzetu Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan mwekezaji Grant, Oliver Grant alivyo akasema, bwana, tuhitaji mwekezaji yoyote, mimi mwenyewe nitauza mambo yangu moja mbili tatu, nitaisimamia ili tuamini kwenye Shaolin issue. Ndio maana umeona Wu-Tang imesimama vile, ila wawekezaji unaowasema wewe mabeberu na watu kama vile sio wazushi wanaotaka kufikisha utamaduni, hao ndo wanaofanya utamaduni unakufa. Wana hip hop wanakuwa namna gani vipi? Kwa sababu
Lakini culture haiwezi kufa kwa sababu ya nani, ya wawekezaji kama ambavyo unavyosema wewe. Mimi ambacho ninachokizungumza, nisikilize Black Ninja. Mimi ambacho ninachojaribu kukizungumza hapa ni kwamba hii kauli yako ambayo umeiongea, nikijaribu kutazama na kuitrace history, naona bado kuna independence label nyingi ambazo pia waliinvest, watu kama Bad Boys waliinvest. Ilikuwa ni label ambao wapo kina Diddy pale, kina Notorious B.I.G, watu kama wa Bongo Records, kina P-Funk tumeona, kina Master J tumeona hata ndani ya Tanzania. Sasa na ni watoto wa Masaki wale, baba zao waliweka hela kujaribu kuipush hiyo culture na wamepush pakubwa mno, pakubwa mno kakaangu. Kwa nini sasa hivi inataka ibadilike kwamba watu wasi push culture?
Kuna kitu hujanielewa kuhusu kupush culture ni kitu kingine. Nimesema kama umesema hapa hip hop haiwezi ikafa, maana hip hop haitakiwi kupambaniwa kwa sababu haiwezi kufa. Yaani tayari upo sawa na mimi kwamba hip hop haiwezi kufa kwa sababu wewe, kwa nini umesema hip hop haiwezi kufa? Kwa sababu umeona hip hop ishamaliza. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia hip hop haitakiwi kupambaniwa kwa sababu haiwezi kufa.
Kupambaniwa ni muhimu kwa sababu mapambano ndo yametufanya leo hii tuna Professor J. Mapambano ndo watu walikuwa wanatembea kwa miguu kutoka Temeke mpaka Masaki, ndo kupambana huko. Hakuna mapambano ya vita kwenye utamaduni. Sisi ni watu wa amani.
Bila Kwanza Unit hip hop labda Tanzania tusingeijua. Bila Kwanza Unit hip hop tusingeijua? Hapana, tungeijua na kwamba Kwanza Unit sio kwamba ndo mwanzo wa hip hop duniani, ni mwanzo labda ni mwanzo wa hip hop hapa, lakini kuna mablaza walikuwa tayari washaenda viwanja kabla ya Kwanza Unit, wanaijua hip hop. Kwa hiyo usiniambie kwamba hip hop haisimami kwa mtu mmoja. Ndio maana nimekwambia hip hop haitakiwi kupambaniwa kwa sababu hichi kitu kipo. Yaani sana unaposema leo hii
Alright. Iki kikao je
Alafu Black Ninja, kwa nini hii kauli yako imekuja baada ya miezi kadhaa baada ya Azma Mpoda na Aznas Music kuanza kufanya hiyo movement ya kama tunaipambania rap, tunaiweka sehemu salama, business mind na vitu vingine kama hivyo? Unaonekana kama una sometimes watu wanahisi kama una hate.
Itakuwa labda wewe ndio umeniletea, kwa sababu mimi ninavyoleta hivi kauli zangu nazitoaga kila siku inapo na muda wangu tu. Mimi sijatoa kwa ajili ya Azma, kwa sababu nikisema nitoe kwa ajili ya hivi vitu kwamba Azma kaanza kuongea hiyo kauli, sababu nimekuwa nikitoa hivyo na sio mara ya kwanza napigiwa simu hapo. Nishawahi kuongea kuhusu kauli zangu zingine za hivi hivi. Mimi natoa sio kwa ajili ya Azma.
Kitengo imeletwa kwenu na Yas.
Isikilize live radio.